Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Huwezi amini Diamondplatnumz anatabiriwa kuja kuwa tajiri zaidi ya Bill Gates au Jeff Bezos. Na taarifa hii bwana nimeweza kuipata kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Sasa basi ni kwamba BBC Swahili wameweza kuzungumza kwamba Diamondplatnumz the next Bill Gates, au sio? Kwamba Diamond say he will be better than Jeff Bezos and Bill Gates. Sasa kuna taarifa ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii na ambapo waliweza kuvujisha siri kwamba Diamond hafadhaishi na wakosoaji wake na anasema hachukulii hilo kibinafsi. Diamond aliomba kusimama kama mbunge lakini akasema hiyo sio fani yake. Yaani Diamond aliombwa aweze kuwa kiongozi, awe mbunge, lakini akasema sio fani yake, fani yake ni muziki. Akasema sasa basi Diamond anajiona akiwa wapi katika kipindi cha miaka 10 ijayo? Siku zote nilitaka kuthibitisha jambo kwa vijana wa Kiafrika kwamba unaweza kutumia muziki kwa njia nzuri sana. Ukatumia muziki kwa ajili watu zaidi na kuwa mmoja wa watu matajiri zaidi ulimwenguni kama Jeff Bezos au Bill Gates alisema. Kwa hiyo Diamond anakuwa anasafiri kwenda anga za mbali au kutumia pesa zake anazoziamini. Je, atakuwa Bill Gates au Jeff Bezos? Ndio swala ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba je, Diamond ataweza kwenda anga za mbali? Lakini yeye alisema kwamba hawezi kwenda anga za mbali, anaogopa. Yani yeye hapendezwi na kitendo hicho cha kuweza kusafiri kwenda kwenye space. Lakini Diamond anatabiriwa ndani ya miaka 10 ijayo kuja kuwa Bill Gates. Sasa Bill Gates ni tajiri namba ni tajiri mkubwa sana duniani na Jeff Bezos ni tajiri namba 1 duniani. Sasa ni kwamba wenyewe wamemuona kwamba Diamond kwamba ndani ya miaka 10 ijayo atakuja kuwa mtu fulani. Sasa Diamond, kumbuka, ni msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana kupitia mziki wake na amekuwa ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana na ameweza kuwa katika kilele cha mafanikio zaidi ya miaka 10. Na kitendo hicho kinaonekana kabisa kwamba Simba ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli wenye ndoto sana ya kuja kuwa mastaa hapo baadaye na kuja kuwa matajiri wa kutupa. Nikukumbushe tu ni kwamba huyo Bill Gates na Jeff Bezos ni watu kutoka kule nchini Marekani ambao wanaingiza mikwanja mirefu sana kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliweza kuweka katika upande wa Insta story na kuandika kwamba Diamond the next Bill Gates kutokea pale BBC. Kwa Diamond akaona hapana, sio kesi, aweze kushare na kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo pengine Diamond ndani ya miaka 10 ijayo inawezekana akaja kuja kuwa mtajiri mkubwa sana na kuja kuwa bilionea. Wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na hili? Je, unamuona wapi Diamond miaka 10 ijayo kuja kuwa tajiri mkubwa kama ilivyokuwa kwa Bill Gates au Jeff Bezos? Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.